Mzoga mimi nitaupeleka wapi? Hivi ndio tulivyokubaliana. Yaani mkifanya vitu vyenu bebeni na mzoga wenu. Sasa huu mimi mzoga nitaupeleka wapi?
Ba mdogo, mimi naumwa. Najua kuumwa kwangu. Nahisi mama ananiita. Anataka mimi nife ili tukaishi pamoja. Nakupenda sana ba mdogo. Natamani nikue, uzeeke ili nikulee ba mdogo. Najua una shida ba mdogo. Unapambana unavyoweza ili nipone. Nakuombea kila la heri kwa kila unachokitafuta.
Mzee mwenzangu, hii hali ishakuwa tete. Unatakiwa ujitahidi kufanya vile nilivyokuelekeza. Ujue mara nyingi figo zinafanya kazi kwa kutegemeana. Sasa inapotokea figo moja ikafeli, ile moja inayobaki inabeba mzigo wa figo nyingine. Kwa hiyo inafanya kazi tofauti na uwezo wake. Kadri siku zinavyozidi kwenda, tunaweza kujikuta hata kwamba ile nyingine pia inafeli.
Sikia dokta, kila kitu kitaenda sawa, unaona?
Hapa katikati mambo tu yalikuwa magumu na nini, lakini kesho tu mimi nitakamilisha ili tumshughulikie. Sawa.
Jitahidi kufanya hivyo.
Sawa.
Jitahidi.
Asante.
Tuokoe maisha ya huyu mtoto. Sawa.
Vipi, unaendeleaje?
Naumwa mama.
Pole, Mungu atakusaidia.
Asante.
Lakini wale samaki tayari, sijui nawafanyaje.
Tayari eh? Sasa wapange mafungo matatu matatu, halafu wale wakubwa uwaweke pembeni, halafu baadaye tuone tutafanya nini.
Sawa mama, nimekuelewa. Pole, Mungu atakusaidia mama.
Asante mwanangu.
We mama Mu, mbona unakuwa mbishi eh? Kwani usiende kulala ndani?
Mume wangu, acha nilale hapa niwe karibu na biashara yangu.
Sawa, ndo utakavyo, lakini tatizo ni moshi, na moshi ndo unaokuzuru. Sasa unang'ang'ania ukae hapa, imekuwaje mke wangu? Acha ubishi, hujalijua tu hilo. Unaona sasa tatizo hilo eh? Sasa tuyaache, ngoja ngoja unywe dawa.
Hizi dawa ndio zile chungu.
Ah, sio chungu, si dawa tu za kawaida. Kwani dawa hata zikiwa chungu si dawa?
Oya.
Ha, mamu. Jamani wao.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Mama, shikamoo.
Naumwa mama, sijui kama nitapona mwanangu.
Hapana mama, usiseme hivyo, utapona.
Kifua kinauma sana kwa ndani.
Nataka mteja haraka ili niliuze niweze kumtibia mtoto wa sister wangu ujue.
Mwanangu haina noma. Mimi mshikaji nitamcheki kwenye simu. Alafu tujue tunafanyaje. Atakuja kuicheki.
Poa, lakini issue zinatoka leo leo mwanangu.
Mimi jamaa namwamini. Leo leo hii. Kikubwa uzingue wewe.
Oya mwanangu, kuna sister mmoja hivi nataka upige naye picha.
Ah, mimi sijisikii wala nini.
Do.
Ah bwana, usizingue. Wewe ushatoka ujue. Watu wanavyokuona huko wanajua huyu mtu katoka na wanataka picha na wewe.
Kwa hiyo usizingue nenda kapiga naye picha. Ili kesho kesho kutwa akaanza kwenye mitandao humo, akaanza kuchafua chafua analinga nafanya nini? Fanya kitu kinachoeleweka bwana. Au unasemaje? Unapiga naye picha mbili tatu, basi maisha yanaenda au? Au sio?
Haina noma basi poa.
Samahani, sikujua kama kuna mtu.
Ah, wala usijali. Alafu mwenyewe hata nilikuwa sijakuona. Ah. Tumeshamaliza. Ah, ya. Poa basi mi.
Unaenda hapa? Mara nyingi nilikuwa nakuona tu kwenye movie. Nimetokea kukupenda. Naomba unikubalie. Usiutese moyo wangu.
Eh!
Ah.
Sorry bwana.
Ah, subiri. Vipi?
Eh bwana kimetiki.
Nakuja.
Ah, babu. Niambie.
Shwari, inakwaje?
Naona umekuja muda mwafaka.
Kitambo tu.
Jamaa mwenyewe ndio huyo hapa.
Ah.
Na biashara nafanya.
Biashara gani ambayo unafanya?
Nauza gari, sinajua tena.
No baby, usifanye hivyo. Marehemu babangu aliwahi kuniambia, ukianza kuuza mali unakaribisha umaskini kwenye maisha yako. Una shida na kiasi gani?
Kama milioni 5.
Mimi nitakusaidia.
Sawa.
Hey. Hey. Vipi? Fresh. Mimi nadhani kesho tufanye biashara. Bei zilizokubaliana lakini.
Ya, kama hivyo hivyo.
Poa, kesho nakuja kufanya biashara.
Nakuja sasa hivi dakika moja. Sasa nini babu? Sikia mwanangu, yule mtoto babu kawaka.
Eh bwana.
Kawaka. Alafu ninavyomuona yule mtoto design, mapene kama yapo yapo hivi.
Eh?
Ushaona bwana?
Anaonekana.
Sasa baba, mimi nataka, ametaka tutoke wote.
Ndio.
Sasa unajua mimi wakati nimekuja hapa mwanangu si unajua hali tete. Yaani babu vio vimeshuka.
Vimeshuka vio. Babu.
Hamna kipupwe sasa mwanaume excela.
Wewe si ndio unasemaga mimi sitakuja kushusha vioo. Leo vipi leo baba? Eh? Umenyooshwa wewe.
Hatari. Fanya basi.
Hatari sana.
Nitulie nivimbe nini?
Mwenyewe poa poa mwanangu, haina noma.
Kipupwe nini? Isije kanikatikia katikati nini afu mwanangu tukaanza kutazamana tena.
Nitashukuru kweli dadangu jamani, endapo ukinisaidia. Jamani dadangu, naomba ujitahidi. Aya, chei chei. Baby, nimeongea na dadangu, ataniingizia pesa. Akiniingizia tu nitakushtua uje uchukue.
Sawa.
Mbona kama vile una mawazo?
Hamna.
Mbona kama vile hujafurahi?
Nimefurahi.
Kweli?
Kweli nimefurahi. Kwa hiyo mi nikija ni paki hapa hapa.
Wewe ukija paki hapa hapa, maana mzee wangu mkali kweli. Wewe ukifika tu hapa paki utanipigia simu, mimi nitakuja kukupatia huo mzigo.
Aha, sawa. Hamna shaka, sawa.
Sasa mimi acha niende.
Haya, sawa. Mi la kifupi, sijui nisemaje, nashukuru kwa sababu hata mimi nilikuwa nawaza sana, sikutaka kuuza gari. Ila nashukuru kwa kuwa umenionyesha kwamba umenipa thamani na vitu kama hivyo. Asante, nashukuru sana. Bye.
Freshi. Poa. Eh? Ah. Sawa, sawa. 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 Kwa hiyo nije? Ah, sawa. Asante.
Nakuja. Nakuja brother. Sasa natoka.
Unajua nini? Siku zote mwanaume kwa demu ni sawa sawa na mfupa kwa fisi.
Sasa umeniachia mzoga, mimi nitaupeleka wapi? Hivi ndio tulivyokubaliana. Yaani mkifanya vitu vyenu bebeni na mzoga wenu. Sasa huu mimi mzoga nitaupeleka wapi?
Ndio hayo baba. Wewe mtu mjui katokea wapi, kazaliwa wapi? Unamfuata tu anakwambia njoo, unakuja tu. Yaani wewe shukuru Mungu tu una hema yani. Shukuru sana Mungu. Unaweza kuwa ulipigwa hapo wote yani. Tunahesabu mengine kesho wanapewa majina mapya.
Nakupenda sana baba mdogo. Natamani nikuwe, nizeeke ili nikulee baba mdogo.
Unatakiwa ujitahidi kufanya vile nilivyokuelekeza.
Unajua nini? Siku zote mwanaume kwa demu ni sawa sawa na mfupa kwa fisi.
JJ. Mbona kama vile hujafurahi?
Nimefurahi.
Kweli?
Kweli nimefurahi.
Eh bwana, huyu jamaa anazingua.
Maana yake nini rafiki yangu?
Simpati kwenye simu na wala wanaona hataki kupokea simu.
Mwanangu sikia, watu tumeacha shughuli zetu nyingi rafiki yangu. Mimi nakuja hapa ili biashara ifanyike, imalizike. Nakuja unaniambia mshikaji hapatikani. Tunafanyaje sasa?
Babu vipi? Mbona zingua mwanangu? Sasa hii saa ngapi? Saa ngapi sasa hivi ndugu yangu?
Mwanangu, nimepigwa babu.
Umepigwa?
Mwanangu, si yule dem rafiki yangu, yule dem nimeondoka naye jana hapa.
Udemu wa jana huyu, wa jana huyu.
Yule dem kanipiga mwanangu, wewe amini sina gari, sina chochote, angalia cheni, kila kitu amekwara mshikaji wangu.
Sasa amekupiga pigaje mwanangu?
Unajua imekuwa vipi?
Ehe.
Mimi si nimetoka naye hapa. Umeona bwana, nimetoka hapa mimi nikamwambia kama mimi nina shida, au sio bwana? Baada ya kumwambia mimi nina shida, akaniambia mimi nitakusaidia. Ushanielewa bwana? Ndio maana mimi nikakubali kutoka naye, au sio bwana? Nimetoka naye hapa, kumbe akanielekeza mpaka mtaa mmoja.
Wewe ukija paki hapa hapa, maana mzee wangu mkali kweli. Wewe ukifika tu hapa paki, utanipigia simu, mimi nitakuja kukupatia huo mzigo.
Baby, nishafika. Bye. Nakusubiri.
Mwanangu pole. Ehe. Bora umekuja. Mamu kamwibia mshikaji.
Mamu huyu namjua mimi au?
Huyu huyu unayemjua wewe. Jana amekuja hapo ofisini kwa shida ya kupiga piga picha. Baadaye wakakubaliana na jamaa wangu hapa. Yaani ghafla jamaa wangu kaniambia kapigwa gari, kapigwa macheni, kila kitu.
Mamu tangu lini akawa mwizi?
Unajua nini shemeji? Yaani huyu dada mimi nimeondoka naye hapa, hajafanya peke yake. Ushana hajafanya peke yake. Yaani yeye ni kama hivi anaseti mchongo. Ushanielewa bwana? Mimi amenielekeza mahali nimeenda, baada ya kwenda pale ghafla tu from nowhere kuna watu wakaibuka pale. Umenielewa bwana? Midume kibao, mimi nimepigwa. Nimepigwa kitiza, ningejua ningekuwa nishakufa ujue. Ningekuwa nishakufa. Nimepigwa kinoma, nimeamka hapa Mungu tu yani. Nimejikuta niko hai kama hivi nini, lakini nilikuwa nishakufa. Yaani
Sasa baby, wewe si unapafahamu kwao?
Nina muda mrefu sana sijaonana naye. Lakini napakumbuka pale kwao alipokuwa anaishi.
Ah. Kule bondeni kule.
Yeah.
Babu kule mimi napapata.
Twende twende twende. Ameoka.
Mke wangu jamani, mke wangu. Mke wangu jamani, jamani, mke wangu jamani, jamani, mke wangu jamani, mke wangu. Jamani, mke wangu jamani, jamani, mke wangu, jamani, mke wangu. Mke wangu jamani, jamani, mke wangu. Jamani, mke wangu jamani.
Mam, niambie.
Baba na mama hapo?
Hawapo. Kuna kaka wawili wamekuja, wamewachukua, wameondoka nao. Hello? Mariam. Halo.
Kuna nini? Mbona sikuelewi? Mara unakata simu, unainua, unainua, unaweka, mbona sikuelewi? Vipi? Kuna nini?
Yule jamaa mwenye hivi vitu vyake kanipigia simu.
Yupi mwenye hivi vitu vyake vyote? Bado hajafa tu.
Amewateka baba na mamangu. Kaniambia ndani ya masaa 3 anataka vitu vyake.
Basi uite machinjioni. Sawa. Fanya hivyo. Na wakwe zangu wako wapi?
Nipe mali zangu, nitakuonyesha wakwe zako.
Nimesikia kuna mwanao anakufa huko.
Nakupenda sana baba mdogo.
So ni vizuri kama ukatangulia alafu mkakutane huko mbele ya safari.
Kama ni ushetani, kila mtu anao. Usichukulie upole wangu kama udhaifu. Leta funguo. Leta funguo.
Mizoga yote nimekataa, lakini baba nifinyie, niachie mimi hapa. Mimi nitaubeba. Yaani wewe kanyaga uwa kabisa, niachie mimi hapa. Lakini mjomba, unajua kuwa sio kitu rahisi kuua sana. Wewe kama mwenzako alikufinya akakuacha ukawa unaishi, wewe mwache tu naye aishi, okoa tu maisha ya mwenzako. Mimi naenda kulala, maliza neno wenyewe.
Nafikiri kweli kabisa, yaani pale malanzimeni wote washanyosha vibendera. Refari akasema hapana, mimi ndo mwamuzi wa mwisho. Manake Mungu ndo kila kitu. Mimi sikujua kama utakuwa hivyo.
Eh bwana we, yaani mi pale, yaani nilikuwa sielewi chochote, naona giza totolo, yaani macho yangu yote hayaoni.
Yaani mimi nilifikia nimechanganyikiwa, nilijua yuko vyovyote umeshakufa tu.
Yaani mi pale nilikuwa nawaza kitu kimoja tu, samaki wangu.
Yaani wewe unafikiria samaki baada ya kutofikiria sisi familia yako ungetuachaje?
Imekuwaje mama uko hapa?
Mwanangu, leo tulikuwa tunampoteza mama yako. Nimemshika wa baridi, hapumui wala hemi. Yaani kama Mungu, kuna vijana wamekuja ndio waliotusaidia.
Yaani tunamshukuru sana yule kijana na Mungu amuongezee. Hivi nini kimempata? Maana naona amekuja ameumia.
Ya Mungu mengi. Yule alikuwa anapambana kuokoa maisha ya mwanawe. Yule alitapeliwa, lakini mali zake zote kazipata. Na hivi tunavyosema, mwanawe kishaandaliwa anakwenda kubadilishwa figo.
Kilichokuleta
Kuomba msamaha kwa yote niliyokufanyia. Na kushukuru kwa wema ulionitendea.
memaliza.
Mlango ule pale. Kwa nini ulinichagua mimi?
Wewe ni mtu maarufu sana, haikuwa ngumu kukupata.
Unajua nini? Mimi mwenzako toka nilipokuona siku ya kwanza
Nimetokea kukupenda.
nilijikuta nakupenda.
Usiutese moyo wangu.
Naomba usiutese moyo wangu. No, niko serious. Na sasa hivi uachane na tabia yako uwindaji.
Wajua mtoto mimi niko na wazi. Mamu ndio nani? Kumbe ndo mamu. Mamu! Tantoa roho mimi.